Promover TV, a home of testimonies.
Hata kama umepata mtoto ni mawili, ama afe ama aumwe sana, awe ni wakukura hela siku zote za maisha yako. Wakati Mungu ndiye anayetoa watoto, ila shetani anafunga. Kwa nini nasema haya? Hakuna ushirika wa muujiza kati ya ambatanisho na nguvu za Mungu. Bwana usifiwe sana. Kwenye Biblia maji yalitumika, mafuta yalitumika na zana nyingi sana. Mungu alikuwa anajulisha kwamba ana uwezo wa kufanya kupitia chochote, lakini sio chochote kinaweza kufanya muujiza. Kinachotenda muujiza ni uwezo wa Roho Mtakatifu na ni jina la Yesu Kristo. Amen. Nimesoma hiyo elimu na nikawa mtu ambaye nilifuzu, nikaanza kulitesa kanisa. Kabla sijaokoka niliharibu makanisa mengi sana, ila makanisa yenye nguvu na historia yalikuwa 19. Ukiona kanisa linashambuliwa na kuzimu mpaka linasambaratika na mlango unafungwa, process inayosababisha kanisa lifikie hatua hiyo, wachawi kalenda yake ni siku 905 na masaa 4 tu. Siku 905 na masaa 4 ndio yanayofanya kazi kusambaratisha kanisa. Na zana ni hii, majuzi wa witchcraft, yani mawakala wa kishetani. Ukiona mchungaji anaanguka, process inayoharibu mchungaji siku za awali ni 40 ambazo zinakamata nguvu yake, mamlaka ile ICD yake. Na siku za pili ni siku 366, yani mwaka mmoja na masaa machache. Lakini siku ya tatu ni siku 610. Hizo 610 ama afe, ama awe mchawi, ama awe mlevi, ama aoe wake hawa au watatu, na kukimbia kanisa. Kwa hiyo hafi mtu, haanguki mtu kwa siku moja, amna. Mimi nilifanyaga kitu mchungaji kanisani kwangu. Alitendaga dhambi mzee wangu wa kanisa. Tena dhambi yenyewe akazini ghafla na akaamrishwa aoe. Akaishi na yule mwanamke. Mimi nilipopata zile habari, wazee wangu wa kanisa wengine walipaniki wakasema, fukuza kabisa kanisani, huyo amelinajisi kanisa. Nikasema mimi huyu simfukuzi tena, simtengi, ila namshauri. Ushauri wa kwanza, bwana, achana na huyo mwanamke, sio mke wako. Yule baba akanisikiliza, akaachana na yule mwanamke. Nilichokifanya, nilianza kumsimamisha huduma zote anazozifanya kanisani. Baada ya kumsimamisha huduma zote, nikamuacha kimya kwa muda wa siku 14. Siku 14 ninachokifanya mimi, ninaomba kukata zile madhabahu zilizosababisha. Unajua wewe unaona nje, ila ameanza kuliwa ndani. Na hii vita iliyoua mzee wa kanisa haimtafuti mzee wa kanisa, linatafutwa kanisa lote. Ukimfukuza Umefukuza watu wote. Ukimtenga umeua huduma zote. Huwaga tunawatenga, lakini kwa utaratibu huu. Msimamishe kwanza huduma zote, halafu fanya maombi ya toba kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili yake kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishaomba toba kwa ajili ya kanisa, farakanisha kanisa na milango ya kuzimu. Ukishafarakanisha mpaka uone mzee wa kanisa anazini, ujue robo ya kanisa ni wazinzi. Na sio tu robo, kuna mawakala Testament Craft, Brinaman Craft na Black Craft wa mashetani wamo kanisani, na walisha kuja na mpango ambao ni kumaliza nguvu na mamlaka ya imani ya kanisa, sio tu kutengatenga. Sasa ukishafyeka hiyo misingi, huyu mtu mtafutie watu 7 waliookoka na kujazwa Roho Mtakatifu, umweke chini ya uangalizi wao, yaani wamshauri, wamwombee, wamtetee, wawe dhamana yake ili asife kimwili. Ukishawapata wale watu 7, tenga watu 3 wawe walinzi wa kanisa ambao wataomba kwa siku 7 kulitakasa kanisa, alafu mtenge. Kwa muda wote utakao mtenga, atakuwa chini ya uangalizi wa watu 7. Hatapotea, atarudi kwa Mungu akiwa kule, na wale watu 7 ndo watarudisha taarifa zake kanisani kwamba yule mtu amepona. Hawa watu 3 watakuwa wanafuatilia kujua kiini cha anguko la yule mtu. Hiyo roho kanisani imeanzia wapi? Ni nani kaanguka? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mwisho watabaini, wataifinya kwa jina la Yesu. Unafika wakati wa kumtengua yule, uponyaji ulianzia wapi? Kanisani. Pigia Yesu makofi. Hiyo ndio kanuni ya kusaidia mtu aliyeanguka dhambini. Ukiona mtu anatenda dhambi, mtumishi wa Mungu, anguko lake sio dogo, lina prosesi ya siku 610 na zinawinda zile 905 na saa 4 kanisa lote. Kwa nini makanisa yanashambuliwa? Ni kwa sababu ya uchifu. Yaani uchifu ni nguvu inayotawala madhabahu. Ukiona kanisa liko hapa, msikiti uko hapo, mwilini nyinyi ni ndugu, ila rohoni 100% ni maadui kabisa. Naongea tu hivi Katekela, na sina ubaya na dhehebu, ila naongea kwa sababu mimi namjua Yesu na nimetoka kwapi. Ile nguvu inayoabudiwa kwenye hizi madhabahu ni nguvu mbili. Ni nguvu mbili tofauti. Na ndiyo maana wewe ukitoka kanisani ukaingia msikitini, lazima usilimu, na hawatakuamini mpaka utakapozikiri na kuanza kupata sijida. Maana yake una muhuri unaothibitisha una majini. Lakini ukitoka kule ukaokoka kanisani, lazima uongozwe sala ya toba, na hatutakuamini mpaka agano la majini likutoke. Kwa nini? Ni nuru na nini? Na giza. Naona kuna mtu, ukimwona mtu anakasirika ujue bado yuko kule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa hizi madhabahu mbili zinashindana, lazima uelewe Hapa unatakiwa kukomaa sana kwenye kutafuta nguvu za Mungu. Maana mashambulizi, ukipanda kiroho wao wanashuka. Ukishuka kiroho wao wanafanyaje? Na nguvu ya ushindani ni nguvu, ni vitu vitatu. Moja, ibada zisizo na ukomo. Yaani mweke Mungu mbele kwenye mambo yako na ibada, jiimarishe sana kuliko vitu vingine. Fanya kazi zako ndiyo, ila jitahidi. Jitahidi usipoteze nafasi ya ibada. Kwa sababu vile unavyoabudu unajiimarisha wewe na unaimarisha madhabahu ya Mungu wako. Ndio maana Biblia imesema wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa safi na mwelekevu, hakika yeye ataamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Hata tena ikiwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Kwa hiyo ibada. Kitu cha pili, maombi yenye imani. Yaani pandisha imani juu ya Mungu wako unayemwabudu kwenye madhabahu yako. Alafu omba sana. Hata kama hauna mahitaji, jisacrifice. Jiweke wakfu. Jitabirie ushindi. Hata kama uko kwenye wakati gani, never missing. Usikubali kushindwa. Amini, ninayaweza yote katika yeye anitiae nguvu. Kitu cha tatu, sadaka. Toa sana sadaka, kwa sababu sadaka huwa ina tabia ya kuamua hatima ya maisha ya mwanadamu kwenye madhabahu ya Mungu wake. Unapotoa sadaka, hata uombe kidogo, sadaka inamfanya Mungu ajibu sana. Kwa kuwa hiki ninachokuambia kanisani, wale ndicho wanafanya. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, we mwenyewe unajua, nisiseme dini ila nijiseme mimi tulivyokuwa. Amen. Kwa siku moja sisi tulikuwa tuna ibada tano. Saa 11 alfajiri mpaka saa 1 ni ibada tulikuwa tunaifanya ya kurani maisha ya Wakristo na walokole wenye jina la Yesu, na kutangaza baraka, kujitabiria ushindi kwenye maisha ya wachawi na familia na vizazi vyao. Yaani tunaiweka wakfu siku saa 11 hadi saa 1. Saa 6:30 mchana mpaka saa 8 ni ibada ya pili ya kukabidhi siku nzima kwa majini na mashetani, ili yatusaidie kufanya chochote, ikiwa pamoja na kuiteka dunia iwe kiganjani. Saa 10:15 mpaka saa 11:30 ni ibada ya kutakasa kishegu, yani zile dawa za kienyeji na makombola na zana za kuroga. Mnaziweka wakfu, mnawasha udi marashi, mnaanza kunuia, mnamwambia shetani, ninaiweka hii silaha, hii bunduki, hii kombola, huu mshale, nitakapompiga fulani uingie na umlete kwangu, hata kama ana nguvu ya uchifu inayomsaidia isimsaidie, ila imlete tu. Saa 10. Saa 1 tunamkabidhi shetani familia zetu. Tunamwambia, wewe shetani utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vyote vitakavyotokea baada yetu, wewe utakuwa Mungu wao.
Tunachukua nyama na tonge la ugali na damu changa tunaweka kwenye kiringe, alafu tunanuia. Hiyo ni saa 1, ibada ya 4. Saa 2:15 mpaka saa 3 tunaomba maombi ya kuomba rehema na neema na mibaraka katika vikao vyetu na kazi zetu. Watakaposhuka watawala wa Kamoria, hao mabrigedia meja jenerali wakuu wa majeshi ya kitengo cha kuzimu duniani, waje watumwagie mibaraka ili saa 6:30 usiku tuanze kazi za utekelezaji wa kalenda. Zimekuwa ibada ngapi? Sasa mlokole wewe unakuta kwa siku tangu uamke hata kumshukuru Mungu hamna. Unakumbuka maombi kwenye ugali. Tena maombi yenyewe bariki Yesu chakula, amen. Hujaomba hapo. Kulala hakuna, hata maombi hakuna, ni kufika na kujitupa ki dakika 2-3 ulishakoroma. Sasa hivi dunia imetuchanganya, imetupa simu janja, na ndani ya simu janja imeleta Facebook na TikTok. Ukiingia kitandani TikTok, TikTok, TikTok mpaka unasinziria humo. Ngoja nikuambie siri moja iliyo kwenye TikTok. Wale wafuatiliaji wa TikTok mnajua hiki kitu. Yule mtu anaye trendi sana kwenye TikTok akawa na viewers wengi, akafikia wakati wa kupata tuzo, haishi siku nyingi, anakufa. Fuatilieni vizuri, mtaniambia majibu. Wanakufa. Kwa nini afe? Sikukatazi kuangalia, ila shetani naye anaangalia tension ya mtu. Unapoelekeza maisha sana kwenye kitu fulani, kuna kitu unapoteza pia upande mwingine. Bwana atusaidie sana. Yaani ukitrendi sana, ukavuma, ukasifika, oh, unakufa. Kuna yule bwana yule, ngoja nikupe mfano tu unaoishi utanikubali. Mimi nami nafuatilia sana TikTok, naangalia. Kuna bwana mmoja wa Ghana alikuwa anajiita Tupac wa Ghana. Alikuwa anavaa kitambala lekundu hivi. Akawa anafanya maigizo ya kuchekesha. Akapataga viewers M3. Yuko wapi? Mwaka jana alikufa. Kuna kijana mmoja alikuwaga mzaliwa wa Moshi, akawa anaishi Dodoma, alikuwa anajiita George. Akawa analipikipiki fulani hivi na kadada hivi, kachumba kake kalikuwa kanaimba imba nyimbo za mapenzi. Wakatrendi, wakawa na viewers wengi, wakafikia K sijui 800 na ngapi. Dogo yule akapataga ajali ya kugongana na Noah, akafa na huyo dada mpenzi wake. Kuna mtu mwingine tena wa Mbeya alikuwa anajulikana kwa jina la Mama Jula. Wale walikuwa wanaigiza vichekesho, mara wapande bajaji, mara watishie, mara wakimbizane, wachukue nyayo za udongo, nasema nina kazi na udongo. Wametrendi sana. Yule kijana Mama Jula na yeye amekata moto. Aya, kuna mwingine ninawajua wengi, maana na mimi nafuatilia. Ukitaka wakati mwingine usifanye kitu tu kwa ushabiki, ila ujue siri pia iliyomo humo. Bwana atusaidie. Naweza nikakutajia wengine wengi sana. Wengi sana. Ukiingia TikTok, wale wanao trend na juzi juzi tu hapa.
Kuna kijana mmoja wa Ghana ambaye anafanyaga kazi na mama mmoja. Yule bwana anafanyaga mazoezi kama ya kukimbia. Anakimbia kama nini, amejipaka yale manini yale meupe yule. Yule mdada wametrendi mpaka wakapata tuzo ya TikTok. Yule mdada ni juzi juzi tu amekufa. Yaani mwezi huu wa kwanza, sijui wa pili hapa, amekufa. Ni TikTok hiyo. Kwa hiyo ukijiuza sana TikTok ukasahau maombi na ibada, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana atusaidie. Kwa nini? Ndiyo dunia ilikofikia. Tunaona vyaelea lakini hatujui vimeundwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo sadaka, sisi tulikuwa tunatoa sadaka nyingi. Mimi wakati na muabudu shetani, huu mguu niliutoa kafara kwa shetani huu. Lakini nina maeneo haya ya kovu, hata nikifanya hivi unaona. Hapa nilichanjwa nikaingiziwa lulu na Sharifu jini, chuma ikakaa humu mwilini ili operate shughuli za kuzimu inisaidie kuzaa, kumzalia shetani. Lakini hapa kuna alama pamoja na hapa. Hapa palikuwa na kacha, kila wiki ilikuwa inakula lita 3 za damu kutoka kwangu. Na hapa nilikuwa na mjusi, kila wiki ana yeye anapata lita 3 za damu. Kwa hiyo kafara ya damu ya kwangu kwa wiki moja nilikuwa nampa shetani lita 6. Zaka, wewe leo kulipa zaka ni mpaka uhubiriwe na mchungaji Rugano. Lakini sisi tulikuwa tunalipa zaka. Zaka yetu kwa shetani sio kama zaka ya kanisa. Kanisani unalipa 1 ya 10, ila sisi tulikuwa tunalipa 6 ya 10. Yaani kwenye milioni 1 zaka ni 600,000. Tena sio kwamba unapeleka zaka eti waliokuja na mafungo ya 10, Bwana uliyewaita. Unaweka tia sadaka yako, zaka yako kwenye chombo, unaweka, unaenda kukaa. Ni neema ya Roho Mtakatifu, ni neema. Sisi tulivyokuwa kwenye madhabahu mita 100 kukaribia kiringe, unapiga magoti, unamwambia Lusifa, Baba Lusifa, nakuja kwako, najua sistahili, nikiwa sistahili, lakini nimekuja, nataka rehema yako Mwenyezi Mungu, naomba unijalie neema na heri. Sijakujia mikono mitupu, nimekuja na vichwa vitatu vya watoto wachanga. Nimekuletea mwanaume rijali wa hapa kijijini, nimekujia na njiwa ya utakaso na ile sehemu yangu ya 6 nimekuletea. Baba Lusifa, naomba unipokee. Naanza kutembea na buruza kalio, najiburuza, siruhusiwi kuja, nimenyosha miguu hivi. Wewe utakatwa hiyo miguu, afadhali hata uende hivi kama hujui kuburuza kalio. Nikifika kama hapo mlangoni, nalala kifudifudi, naanza kuzikili huku nasema, kwa nini usinirehemu? Kwa nini usinipokelee? Naanza kulia machozi. Siruhusiwi chozi hata hili lidondoke chini. Kila chozi nakuwa na karatasi jeupe, chozi inadondokea pale. Hii chozi, machozi haya ya mtu. Ndio maana tujifunze kuacha kuumiza watu.
Ukimuumiza mtu kwa makusudi akatokwa machozi, yale machozi huwa yanaongea, ni CD. Kuna mahali yanaenda kusema. Kama yakiwa machozi ya mnyonge mwenye madhabahu ya shetani, inaenda Burian Head Dragon kulia kwenye muhimili wa 666 ambapo kuna Lucifer, Gerofo, Kare na Satanajia, Arigaria Repti na Freureti, Sarigatanas na Nebirosi. Wanasikia, wanakuja kukupatiliza adhabu ya kabli. Kama umemtendea mabaya mtumishi wa Mungu, akilia machozi yake yanaenda mbele za kiti cha rehema cha Mungu. Kwa hiyo mabaya yatakayokuja kwako ni adhabu, kwa kuwa kisasi ni cha Bwana. Tukifika pale yale machozi tunaweka hapo madhabahuni, tunachukua ile zaka. Kama ni milioni, mfano mimi nilikuwa napata milioni 25 kama commission ya Masonic kwa wiki moja, lakini zaka yangu ilikuwa milioni 13. Nampa Lucifer. Nikiweka hiyo zaka, naweka na vichwa vitatu vya watoto wachanga pale, na beberu ya mbuzi kwa hesabu ya mwanaume rijali, na njiwa mbili. Nikiweka hapo sasa, nafumba macho, nachukua kisu, namsogelea yule mbuzi, namchoma tumboni, puf! Nikichomoa ile damu inayoruka na nyonya, na nyonya na meza, na nyonya mara ya pili, natema pale, na nyonya tena na meza, na nyonya mara tatu, natema mpaka mara tatu tatu. Hapo sasa ndio naanza. Wakati nimetulia na zikiri, ndio sasa linatokea joka kuu kwenye madhabahu, linanitemea nguvu kwa ishara ya kwamba mizimu imekubali. Tatoka hapo nimeongezeka nguvu za uchawi. Sasa wewe kanisani mtumishi, sadaka tu unamletea Mungu 200, na hiyo ni sadaka yako ya wiki. Wenzako wanatoa milioni. Watakapopambana na wewe utawashinda. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo maombi, zingatia ibada, toa sadaka kwenye madhabahu yako, Mungu ataonekana kwako. Ubarikiwe sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya Uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.